Katika uchaguzi wa 2022, mnajua ya kwamba sehemu hii tulipewa nafasi ya makamu wa rais ama naibu wa rais. Ndugu yangu Rigathi akapewa hiyo nafasi kwa miaka 2. Katika siku ambazo alikuwa ofisini, hakuna mmoja wetu alidhubutu kumtusi ama kumuita jina, kwa sababu alikuwa kiongozi wetu kutoka sehemu hii katika afisi kuu kama naibu rais wa nchi. Mimi mwenyewe siku hiyo nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Katika hiyo miaka 2 hakuna siku hata moja mimi nimemdharau, kudunisha ama kumtukana ndugu yangu Rigathi Gachagua siku ile alikuwa na nafasi ya kuwa naibu wa rais.
It was supposed to be a message of unity. Deputy President Kindiki reached out to extend an olive branch to Rigathi Gachagua, calling him a brother and claiming he tried to build bridges. But instead of accepting peace, Gachagua went live on camera and completely tore it to shreds. Standing before the crowd in Kiambu, Gachagua didn't just reject the peace offering, he called Kindiki a fake deputy, accused him of taking orders from Kasongo, and warned that any attempt to split Mount Kenya is doomed to fail. Why did Gachagua shut down this peace attempt so aggressively? And what does this mean for the battle over the mountain?
Tena Kasongo, hata ukitaka kugawa mlima, si utafuta mtu yuko na sauti ya kugawa mlima. Hii mtu hata sauti ya kugawa mlima hana. Kakichukua microphone, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Mimi rais ameniambia nigawanye mlima, lazima nifanye vile rais amesema. Soprano ni bure si bure, ni BONOKO si BONOKO, aende asiende? Mimi mnataka niite ndugu yake kweli? Mumekataa. Mimi hapana ndugu yako. You cannot be my brother when you are dividing the mountain. You cannot be my brother when you are joining Kasongo to set poisonous alcohol to kill my people. You cannot be my brother. Na mimi sitaki udugu yako. Wewe ukitaka kuwa ndugu yangu, uache kugawa mlima na uache kuumiza Wakikuyu na pombe haramu. Watoto wetu wamekufa hapa, kila wiki tunazika watoto kwa sababu ya hiyo pombe. Kasongo na Soprano mumeleta hapa mlimani. Wewe kwenda Sugoi mkakae na Kasongo akuwe ndugu yako. Aende asiende?
To understand why Gachagua reacted with such fury, you have to look at what Kindiki actually said. Kindiki attempted to play the elder statesman, framing Gachagua's hostility as a one-sided feud. But Gachagua sees right through the soft-spoken rhetoric. During his Kiambu address, Gachagua made it clear: you cannot preach unity with one hand while holding the political blade with the other.
Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi, unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you. It is not your business. It is my business. Wewe sio utaamua vile nitakuita. Na sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakuogopa. Nakuita ndugu yangu kwa sababu wazee wa jamii zetu za Gikuyu, Meru na Embu na Mbeere waliniambia ya kwamba jamii yetu ni moja, kwa hivyo wewe ni ndugu yangu by blood, Not by choice. Yes. Kwa hivyo ukisikia nakuita ndugu yangu, sio ati nakuogopa, sio ati nakupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda, lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world? Si lazima ukae vizuri na ndugu yako? Si lazima ukae vizuri na baba yako? Ama namna gani? Na hiyo kimbelembele ndio ilikuondoa ofisini. And I told you, na mimi sitaki kukua kama wewe. Usinisukume nianze kutoboa siri. Vile nilijaribu kukusaidia usitoke ofisini, lakini ukakataa kunisikiza. Nimekuja kwako siku mingi nikiwa waziri wa usalama, na nikakwambia kaa vizuri na rais, kuwa mwaminifu kwake, ndio kesho hata wewe ukuwe mdosi, ukuwe rais wa nchi. Ukanidharau, ukaniambia sijui vile nasema. Saa hii unapiga kelele ukiwa nje. So usinisukume. Nimekwambia wewe, hao watu ambao unazunguka nao ukitafutia viti wakuwe marais. Nasikia umesema sijui Kalonzo ndio rais tutachagua sijui nani. Wewe endelea na hiyo biashara yako. I have no problem with you. Ungoje next year tukunyoroshe na William Ruto. Njuri ne korie. Njuri ne korie. Njuri koria. Thai. Thai. Muroro. Muroro. Kiama. Kiama. Bas. Mimi nilikuwa tu niseme hivyo kwa sababu wewe sio Mungu, ndugu yangu. You are not God. Na wacha kunidharau. Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, oh maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do. Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague. Mzungu alikuwa anataka kuwafunga.
Gachagua's refusal isn't personal, it's tactical. By labeling Kindiki BONOKO, a fake, a placeholder, he is signaling to the voter base that Kindiki has no independent mandate. In Gachagua's eyes, Soprano is simply acting on script.
Hapa Gatundu watoto wetu wanakufa kwa pombe haramu ile inaitwa Chiwawa na Gathuri Ngui ambayo imeletwa hapa na Kasongo amaliza Wakikuyu. Mimi nitaka niseme, nimesikia hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile Deputy President BONOKO. Ni BONOKO si BONOKO? Ni BONOKO si BONOKO? Wewe BONOKO, nimesikia jana ukilia ati Rigathi Gachagua ni ndugu yako, ati umejaribu kunipenda sipendeki. Mimi sitaki unipende kwa sababu umeshikana na Kasongo, umeleta pombe hapa Gatundu na Kiambu, inaua jamii yangu. Mimi Soprano, I have no time for you. Umeshikana na Kasongo kumaliza watu wetu. Harambee! Ya pili, wewe Soprano umeshikana na Kasongo na Kimani Ichung'wah kugawanya mlima, ndio Kasongo atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Kwa hivyo wewe Soprano, wewe ni adui ya mlima Kenya kwa sababu umekubali kutumika na
Notice the specific charges Gachagua brings up in the video. He directly ties Kindiki to Kasongo, his code name for President William Ruto. Gachagua outlines two core grievances that make any peace offering impossible: the destruction of Mount Kenya youth, illicit brew crisis. The blueprint to divide the mountain. For Gachagua, accepting a peace offering from Kindiki would mean sanctioning the current administration's policies.
He frames the administration's actions in Central Kenya, particularly surrounding security and local administration, as an intentional campaign to weaken the community socio-economically.
Acha nikwambie Soprano, kugawa hii mlima ni kama kukata mti wa mugumo na wembe. Haiwezekani, haiwezekani. Harambee!
Gachagua invoked history, reminding the crowd that even colonial administrators and former President Daniel Arap Moi tried for 24 years to fragment the political solidarity of Mount Kenya and failed. By comparing Kindiki's efforts to trying to cut down a sacred MUGUMO tree with a razor blade, Gachagua mockingly highlights the futility of Kindiki's political mission. So why reject the peace offering live on camera instead of behind closed doors? Because this entire exchange is a public trial for the soul of Mount Kenya leadership ahead of 2027. If Gachagua entertains Kindiki's peace talk, he validates Kindiki as the official kingpin of the region. By publicly humiliating the offer, Gachagua keeps the boundary clear. You are either with the mountain or you are an agent of President William Ruto.
Sasa nimeona hata huyu mtu anaitwa Soprano, mnajua Soprano? Ati anaambia mimi nikubali nikuwe ndugu yake. Mumekataa, mumekataa. Wewe Soprano, wewe ni msaliti ya jamii yetu. Umekamatwa na Kasongo ati ugawanye mlima Kenya, ati ugawanishe Wameru na Waembu na Wakikuyu. Hiyo maneno haiwezekani. Mlima ni moja.
Gachagua made his stance crystal clear in Kiambu. There will be no deals, no peace offerings, and no compromise with Soprano or Kasongo. But the big question remains, can Gachagua hold the mountain intact all the way to 2027, or will state maneuvers slowly chip away at his base?